Ya West Pokot kupitia idara ya kilimo imevisaidia vyama 19 vya ushirika vya wakulima wadogo kwa kuwapatia jumla ya shilingi milioni 19 ili kuongeza uzalishaji wao na kuhakikisha wanakidhi mahitaji ya soko kwa wakati na kwa bidhaa za kudumu. Mwaluse Meshak anaarifu.
Gavana wa West Pokot Simon Kachapin amewapongeza wakulima hao akisema kuwa vyama hivyo vya ushirika ni chachu ya maendeleo kwa wakulima wa mashinani na kwamba vimeonyesha mifano bora katika mifumo ya uzalishaji wa chakula.
Na ile kitu imenifurahisha ni kwamba vikundi ama kikundi kama hii ya Karas ambaye iko na watu 75 wanajifunza pamoja na wanapeleka kuku yao kwa soko moja.
Gavana Kachapin amesema kila kikundi kati ya hivyo 19 kitapokea shilingi milioni 1, jambo litakalowezesha mtiririko mzuri wa mtaji miongoni mwa wanachama na ufuatiliaji wa maendeleo yao katika ngazi za vijijini.
Kama kaunti sisi tumesema tuwasaidie, na leo tunawapatia hundi ya milioni 19, 19 million. Kila group itapata milioni 1.
Hata hivyo, amewahimiza wakulima kujiunga katika makundi ili kunufaika na huduma za serikali, akibainisha kuwa wengi wamepata mafunzo ya ujuzi na ujenzi wa uwezo, hali inayowezesha kujihusisha na biashara bora za kilimo cha kisasa.
Saidia kwa sababu mkijirejista inakuwa rahisi serikali kutambua nyinyi, kwa sababu mtu binafsi peke yake si rahisi unless uende uchukue loan.
David Chemale, miongoni mwa wakulima walionufaika na msaada wa kaunti, amesema chama chao cha ushirika kimekuwa chanzo cha ajira badala na kimewezesha kupata masoko ya pamoja kwa mazao yao, huku wakijikita zaidi katika ufugaji wa kuku ambapo kila mkulima hupewa kuku 100.
Ili tukainue jamii yetu. Tunajua saizi kazi imekuwa ngumu na sisi tuliona wacha tu create kazi.
Bidii kwa sababu viongozi wetu wa kaunti wetu wamepewa kipaumbele cooperatives, na tunashukuru hawa sana kwa sababu wameajiri wamama, vijana, wazee ili tuweze kuendelea katika jamii.
Mradi huu unajulikana kama Food Systems Resilience unalenga kuongeza uwezo wa kukabiliana na changamoto za ukosefu wa chakula katika kaunti ya West Pokot.
So kwa hii kazi ambaye tuko tunafanya nyumbani, tunashukuru sana gavana wetu, hasa ofisi ya kaunti ambaye wametuwezesha, wametuinua.
Mwaluse Meshak, TV47.
Dhoruba.